Lady takes them, uses them first, then he takes the body, takes them inside.
Anawachukua, anawatumia kwanza, alafu anachukua huo mwili anapeleka huko ndani, anaweka, lakini amemaliza mambo yake.
He keeps it, but they are finished his issue.
Akileta mwingine tena, anaangalia sura, huyu hata kama ameenda, lakini alikuwa na sura tamu.
They bring another one, he looks at the face, even if she has left, but she was so nice.
Anaenda hapo, anamaliza, anapeleka huko, hakuna mtu anajua, ilikuwa siri yake.
And she goes there and finishes. He takes it. No one knows. It was his own secret.
Sasa alifika mahala magonjwa yakamshika, mwili wote ukafa, akawa kama maiti.
Reach a place. He got diseases. The whole body died. He was like a corpse.
Lakini alikuwa hajaambia mtu hilo neno.
But he had never told somebody.
Aliposema hilo neno akaombewa.
When he spoke of that, and he was prayed for.
Amen.
Amen.
Baada ya siku kadhaa mikono ikaanza kufanya kazi, vidole vikaanza kufanya kazi.
After some days, the hands started working, the fingers started working.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Akafika mahala mkono ikaingia nguvu, ingine ikaingia nguvu, miguu ikaingia nguvu, akaanza kuamuka, anaweza kukaa.
Reach a point, the hand had started having strength, then the leg got strength, he started waking up, he could see, he come out, started walking.
Akatoka hapo akaanza kutembea, akawa mzima katika jina la Yesu, maana ametimiza la Mungu,
He was well in the name of Jesus. Because he had fulfilled God, he was healed.
akapona. Wewe una neno gani nzito ambalo huwezi kuambia mtu?
What heavy thing do you have that you can't tell somebody?
Kuna maneno unasema hata kama kutachuka malaika, mimi sitaambia mtu, na wewe utakufa na unaenda jehanamu kama hutatubu.
There are some things you are saying, even if an angel is going to come, I'm not going to tell anyone. And you are going to die. And you are going to hell. If you are not going to repent, tell God to forgive you.
Mwambie Yesu akusamehe. Matendo tumaliza naye 17:30, alafu tuende kwa maombi.
Acts, we finish with it. 17:30. And then we go for prayers.
Naomba kama uko mbali na umesikia sauti yangu, wewe uanze kuja polepole, uanze kuja polepole, maana Mungu anakupenda.
Far away and you've heard my voice, start coming. Start moving because God loves you.
Ameona mateso yake, ameona vile umetembea kwa madaktari, umeenda kwa waganga, umemwaga pesa, umekopa hata loni ukitafuta uzima, kumbe hapana.
He's seen your persecution. The way you've gone to the doctor, gone to the witch doctors, you have poured your money, you have taken even the loan, looking for wellness.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Mwingine alikuwa anazaa watoto viwete, anazaa watoto viwete,
Another one. She gave birth to 11 children.
watoto karibu watatu.
3 children.
Amen.
Amen.
Lakini alipokuja kwa mhubiri akaambiwa hili si la kawaida, ulifanya kitu gani?
When she came to the preacher, she was told this is not normal. What did you do?
Kumbe alikuwa kwao nyumbani, akagombana na baba yake, akapigana na baba mpaka akavunja baba yake mguu.
She was there at home, quarreled with the father. She fought with the father until she broke the father the leg.
Baba akaenda akiwa anachechemea, anaumia, anasema mwanangu, umenivunja mguu kwa sababu unatetea mama yako.
The father started limping. He was suffering. He said, my child, you have broken my leg because you're fighting for your life is not going to have peace.
Wewe maisha yako hayatakuwa na raha. Akazaa viwete, viwete, viwete mpaka alipoombewa ndio watoto wakaanza kutembea.
She gave birth to 9 children until she was prayed for. And now these children started walking.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo.
Read for us.
Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Amen. Zamani zile za ujinga, ulipofanya maneno hayo, Mungu likani kama hakuoni, lakini sasa anakuagiza utubu, maana kuna hukumu inayokuja ya milele.
A long time ago, those days when we used to do those things, it's as if God was not seeing, but he's commanding you now to repent because there's condemnation which is coming.
Kuna hukumu inakuja, maana Biblia inasema Mungu ameweka kufa mara moja, na baada ya kifo kuna hukumu, na hukumu iko mara mbili.
There's condemnation which is coming because the Bible says God has said that you die once after death. There's condemnation. That condemnation is in two ways.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna hukumu ya hapa duniani na kuna hukumu ya mbinguni.
The condemnation of this world and the heavenly.
Na kuna kifo cha hapa duniani.
And there's death which is earthly.
Kifo mtu anakufa atoke kwa mwili huu.
Come out of this flesh.
Alafu kuna kifo cha milele ambacho waliotenda dhambi wanaenda kukufa kifo cha mara ya pili ya kutupwa jehanamu kwa sababu ya dhambi zao.
Another death. Those ones who sin die the second time and thrown into hell because of their sins.
Maana hawakutubu wakiwa hapa duniani, hawakusema maneno yao, walinyamaza wakafa nayo.
They didn't repent when they are here in the world. They didn't say their issues. They kept quiet and died with them.
Amen.
Amen.
Ndio Yesu akaja akatuokoe na kifo, lakini si kifo cha mwili, alituokoa na kifo cha milele.
That's why Jesus came to save us from this death, not the final death.
Tuliokolewa na kifo cha milele.
From the final death, receive Jesus out of the world, you come to that rest.
Kama umempokea Yesu, ukitoka hapa duniani unaenda kupumzika, hautakufa kifo kingine tena cha mateso, maana umemwamini Yesu, umetengeneza njia zako.
You are not going to die another death of persecution because you believe in the Lord Jesus and mend your ways.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Pigi yako Bwana Yesu makofi jamani.
Love to the Lord Jesus.
Nimezungumza, umesikia.
I've spoke, you have heard.
Njoo nikuombee.
Come so that when you are doing those things,
Wakati ulikuwa unafanya mambo hayo, Ulikuwa unafanya kama kwa siri, hakuna mtu alikuwa anakuona, lakini kumbe Mungu alikuwa anakuona.
You were doing in secret. No one was seeing you. But God was seeing you.
Ndio leo una kaswende mbaya, leo una vidonda, leo tumbo linakata, leo una mateso makubwa.
That's why today you have syphilis. You have wounds. Your stomach is paining. You have a lot of problems.
Wengine wanaumwa na vifua, wena migongo, vichwa, miguu.
Others have chest problems. They have backache, headaches, even the legs.
Wengine wana magonjwa hata madaktari wameshindwa nayo, kumbe ni mapigo ya dhambi zao.
Others have sicknesses when they the doctors. And they are plagues of their sins.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwaya wangu njooni hapa.
Choir members come forth.
Wanakwaya tuko nao hapa.
We have the choir members.
Kwaya nzuri sana, nampenda Bwana.
A good choir which loves the Lord Jesus.
Wanakwaya, sijasema wewe.
Choir members, not you.
Wanakwaya kujeni hapa.
Choir members come forth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Choir members so fast like soldiers.
Wanakwaya kujeni haraka kama wanajeshi. Hapo hapo simameni hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Wanakwaya unawaona ndio hao.
These are choir members you are seeing.
Hata wengine wako huko ndani ndani huko.
Even others are just behind there.
Watakuimbia wimbo
Going to sing a song,
karibisha kwa Yesu.
welcoming you to the Lord Jesus.
Ikiwa uko mahali hapa umeteseka na magonjwa, umeteseka na mateso, leo ni siku yako.
You are in this place, suffered with diseases. You suffered for quite a time. Today is your day.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Mwambie nimekubali.
Tell Jesus you've accepted.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua dhambi kama hii
You know such a sin,
si rahisi kuhubiriwa, maana shetani anajua watu wakijua kweli hii watapona, watanikimbia,
it's not easy to be preached because the devil knows. People know the truth. They are going to be healed. They are going to run away from me.
hawataenda kwa waganga tena.
Go to the witch doctor.
Sisi tuliungama dhambi kama hizi ndio tukapona.
There's such sin. That's when we got the healing.
Leo hatuendi kwa waganga tena, leo hatuendi kwa madaktari kwa sababu ya kutafuta uzima.
Going to the witch doctors anymore. Visit the doctors anymore. Because of seeking for
Amen. Tunaponywa na Bwana Yesu tu, tunaponywa na Bwana Yesu.
to be healed by the Lord Jesus. We are healed by the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Nafikiri wanakwaya wamefika, wataimba wimbo, alafu wewe ulipo, naomba usimame kwa miguu yako.
The choir members are there to sing a song. And wherever you are, rise up,
Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako mpendwa.
rise.
Kama unapenda Yesu kwa kweli, kama umesikiliza haya maneno, na kuomba usimame kwa jina la Yesu, ili tuombe na wewe, ili tuombe na wewe, ili tuombe na wewe.
Jesus, listen to this word. You to stand in the name of so that we pray together. So that we pray together. So that we pray together.
Hata kama mko kwa maduka huko, tokeni mkuje pande hii.
Shop, come out and come here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba walio kwa maduka hata huko nyuma waje, walio kwa maduka hata huko mbele kujeni, sogeni karibu.
At the shop,
Yesu anakupenda, amekuja uwe na uzima. Yeye ni mponyaji, anasamehe dhambi, anaponya magonjwa yaliyo sugu, yaliyoshinda madaktari.
have healing. Forgive us so that the doctors.
Njoo kwa jina la Yesu. Karibu mpendwa. Ndio, unaweza kuwa umefika mahala umekata tamaa, lakini nimekuambia ukweli, sijakuficha neno lolote, sijaogopa kukuhubiria. Najua neno hili si rahisi. Naomba uje kwa jina la Yesu. Usikae mbali mpendwa. Leo ni siku yako ya Karibu sana. Kujeni pande hii. Wote walio nyuma wakuje mbele.
All those ones who are behind,
Leo tunataka tuombe Mungu. Siogope, njoo. Kama umekubali hili neno, na usema ni kweli ni langu. Naomba Asha, watu wasisimame barabarani jamii. Asha, asisaidie mimi, watu wasisimame barabarani.
Yesu
Oh, haleluya. Bado tunakungojea, bado tunakungojea mahali ulipo. Ndugu zangu wapendwa, wale mmefika hapa, naomba tufunge macho yetu, tuinue mikono yetu mbele za Bwana.
Dear brethren, those ones who have reached here, close our eyes, lift up our hands before the Lift up your hands before the sign that you've surrendered.
Inua mikono yako mbele za Bwana, ishara ya kusarenda, ishara ya kwamba umesarenda, umejua ya kwamba mateso ulio nayo huwezi kujiokoa, ni Yesu mwenyewe tu aingie ndani yako apate kukuokoa.
Sign that you've surrendered, knowing that the persecutions that you have, you can't save yourself. The Lord Jesus himself to enter into you and save you.
Na Yesu yuko tayari kwa kinywa chako hapo ulipo, anza kumwambia Mungu, nimekubali ni mimi, Mungu nisamehe.
Jesus is ready. Through your tongue, wherever you are, start telling God, I have accepted this is me, forgive me.
Sikitika moyoni mwako na uombe kwa kinywa chako, anza kuomba Mungu akusamehe machukizo, akusamehe dhambi, akusamehe maovu yaliyo moyoni mwako.
Be sorrowful in your heart. And start praying to God to forgive you. In the that whatever is in your heart, start praying through your tongue.
Anza kuomba saa hii kwa kinywa chako, omba kwa jina la Yesu.
Pray in the name of Jesus.
Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako.
Raise up your voice. Raise up your voice. Raise up your voice.
Haleluya!
Hallelujah.
Naomba mnipendulie spika moja iangalie huko.
Turn that speaker.
Haleluya!
Hallelujah.
Anza kuomba mbele za Mungu. Mwambie Mungu ni mimi. Mwambie Mungu ni mimi niliyofanya maovu, niliyofanya maasi.
Committed against Jesus.
Nisamehe Bwana, nisamehe Mwokozi. Mwambie Bwana akusamehe. Mwambie Yesu akusamehe.
Jesus
Mwambie Yesu nisamehe. Nilitenda kwa kutokujua, nilitenda pasipo kujua, nilitenda katika siku za ujinga. Bwana nisamehe, niondolee dhambi, niondolee maovu.
me.
Bwana unitakase kwa damu ya Yesu Kristo.
Remove all the evil. Cleanse me. Blood of Jesus.
Bwana anatakasa wewe. Roho Mtakatifu anashuka, uwepo wa Mungu unashuka.
Because he's going to cleanse you. He's
Yesu anaenda kuonekana katika maisha yako.
going to be manifested in your life.
Haya sasa, hapo ulipo umefunga macho yako, naomba tuombe ombi hili pamoja nao. Sema, Bwana Yesu, naja kwako. Ni kweli Bwana, nimesikia neno lako, nami nimetenda dhambi mbele zako Bwana, na kuomba Bwana Yesu unisamehe, unisamehe Bwana, ninatubu, maana ni kweli nimeteseka, nimehangaika, lakini leo hii nimesikia ukweli, nimefahamu kweli, nimejua dhambi nilizozitenda, sistahili mbele zako Bwana. Ee Yesu mwana wa Mungu, nakuomba unihurumie na unisamehe.
Nyosha mkono wako sasa, ukaniokoe, ukaniponye, ukaondoe jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike Bwana Yesu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kunisamehe na kuniokoa. Ni kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Je, uko tayari kuombewa?
Ready to be prayed?
Unaamini nikikuombea utapona?
If I pray for you, you are going to get well.
Lazima uwe na imani na ukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi na uwe tayari kuungama dhambi zako.
You have to have faith that you are a sinner. Be ready to confess your sins.
Amen.
Amen.
Unajua kuhubiri dhambi inaonekana aibu kwa watu wengi.
We're preaching about sin seems as a shame to so many.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbe ni mbinu za shetani.
Those are the of the devil.
Kama kuna dhambi, kuna injili ambayo shetani hataki ihubiriwe, hataki watu wahubirie kuhusu dhambi.
The gospel that the devil doesn't want to be. He doesn't want to hear about sin.
Anajua dhambi ni rubber stamp yake kwa wanadamu itakayofanya waende jehanamu.
Rubber stamp to many human beings. Then go to hell.
Maana Biblia inasema kila anayetenda dhambi ni wa Ibilisi.
Bible, each one who comes
Kwa hivyo shetani anaposikia unahubiriwa dhambi, anakuambia hapana, wewe usikubali maneno haya, huyu mhubiri hana adabu.
as you be preaching sin, telling you no.
Kumbe ungeliokolewa ukuje kwa Bwana Yesu.
You've been saved, come to the Lord Jesus.
Hata unaona umeogopa, lakini wewe Yesu anakupenda.
You feared, but Jesus loves you.
Anasema tubuni, tubuni, tubuni na kurejea, utakusamehewa.
Says repent. Repent. Repent and come back. You are going to be forgiven.
Yule mtu wa miaka 38 Yesu alimpata tena kama ni mzima, akamwambia angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo baya zaidi.
Person of 38 found him when he was well. And told him, you are well now. Sin anymore. Something worse doesn't get to you.
Kumbe huyo mtu alikuwa anagonjeka kwa sababu ya dhambi.
You was suffering because of.
Yesu akamwambia usifanye dhambi tena.
So Jesus told him not to commit sin anymore.
Funga macho yako, shika mikono yako pamoja.
Close your eyes. Hold your hands together.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana, ninalitukuza jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watu wako Bwana, wamekwisha kusikiliza neno lako, wamekwisha kuliamini, wamekwisha kulifurahia, na Bwana wamesikitika moyoni mwao kwa sababu ya maasi, kwa sababu ya machukizo, kwa sababu ya dhambi walizozitenda kinyume chako. Leo wanateseka, wamekuwa watumwa wa magonjwa, watumwa wa mashetani. Shetani amekalia miili yao, anawatesa usiku na mchana, wengine hawalali usiku mzima, ni maumivu, ni mateso ya kila aina. Bwana Yesu, ulikuja ili wawe na uzima, tena wawe na uzima tele tele, na unasema kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Mimi ninaomba Bwana Yesu, nyosha mkono wako sasa kwa hawa waliosikia, kwa hawa waliokubali. Bwana Yesu, nyosha mkono wako sasa Baba, kwa huruma zako, gusa yule mama, gusa yule kijana, gusa yule mzee, ondoa yale magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya laana, magonjwa mazito yaliyo katika mwili wake, yaliyo katika damu zake, mifupa, mishipa, damu na nyama. Bwana, ondoa kila magonjwa yaliyo katika miili yao. Bwana, angalia wengine wamekufa katika miili yao, hata kuna wandugu miili yao haifanyi kazi kwa sababu ya dhambi, walifanya machukizo. Leo hii Bwana wamenyang'anya haki zao. Mashetani, madimoni nyote mlioingia katika ndugu huyu, dada yule, mkawatumikisha katika dhambi, tokeni, tokeni, toka katika jina la Yesu, toka, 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 toka sasa. Wewe pepo mchafu, pepo wa mateso, toka ndani yake, tokeni, toka, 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 tokeni sasa. Mmekataliwa, mmekataliwa ndani yao, mmejulikana, mnakaa ndani yao kwa sababu ya dhambi. Hao wametubu, wamekataa dhambi, wamemrudia Yesu. Tokeni, tokeni, tokeni.